Ndugu zangu wa Tanzania, habari za leo. Leo ni siku nyingine tena ya tarehe 30 mwezi wa 10 2025, nakuja mbele yenu. Mimi kwa majina naitwa Isaya Olepose Laizer, raia wa Tanzania, lakini vile vile ni mwenyeji wa Ngorongoro. Ndugu zangu, kama mnavyojua, mimi ni mtetezi wa haki za binadamu, lakini pia mwanaharakati ambaye ninatetea haki za watu wangu wa Ngorongoro na Watanzania kwa ujumla wanaopitia madhila mbalimbali ikiwemo utekaji na vitu vingi. Na tokea ujana wangu, kwa maana kwamba nimeanza hii kazi mwaka 2009, kusema kwa sauti, kutonyamaza nikiona vitu vinavyoendelea ambayo haipendezi na inavunja sheria na utu ya watu. Ndugu zangu, leo tena nimekuja mbele yenu kusema kitu kimoja kwamba jana tarehe 29 polisi walienda nyumbani kwetu kijijini, kitongoji cha Ormekeke, kijiji cha Nasibu Orio, kata ya Endulen, wakidai kwamba mimi nimeshiriki kushawishi watu kwenda kupiga kura, kugomea kwenda kupiga kura. Kama mnavyojua jana hali ya nchi nzima ilivyokuwa, kwamba kwa sehemu ambayo watu hawajaandamana hawajaenda kupiga, wamegomea, wamekaa manyumbani. Ndugu zangu, polisi walipoenda kule nyumbani walienda kusema kwamba kama tunamkosa, yani wananikosa mimi, wanachukua wazazi wangu au mzazi wangu mama. Mama aliposikia hiyo alitoroka. Mama yangu ni mkubwa, ni mtu mzima ambayo ana miaka 80. Akatoroka kwa maana ya kukimbia kwa hofu ya kutokamatwa na polisi. Najua Ngorongoro ni mbuga, kwa hiyo sehemu nyingi ni pori, wanyama wakali. Aliondoka jana muda wa saa 4 na hadi sasa tunapoenda na rekodi klipu hii ambaye ni saa 4 na dakika 41 mchana ya tarehe 30, hatujampata mama yetu bado alipo. Pamoja na juhudi nyingi za utafutaji, kupiga simu mbalimbali kufahamu alipo, bado hatujampata alipo hadi muda huu napoongea na nyie. Ndugu zangu wa Tanzania na dunia kwa ujumla, tunajua huu ni gharama ya kupigania haki, gharama ya kupigania haki. Tumelala, tumeshinda jana mchana, hatujui mama alipo. Tumelala leo usiku, hatujui mama alipo. Bado mchana huu pia unaweza ukaisha bila kufahamu mama yetu alipo. Lakini nataka niwaambie, sijutii, sijutii, na wala hainitishi mimi kitu chochote kinachotokea ya namna hiyo kama ilivyotokea leo, aidha kwa kulenga familia yangu, kwa kunilenga mimi mwenyewe, kwa kulenga ndugu zangu, kwa kulenga mtu yeyote kwa ajili ya kunikwamisha mimi kutokusema ukweli. Hiyo ni ndoto za mchana. Hata kunilenga mimi binafsi haitabadilisha msimamo wangu ya kusema ukweli dhidi ya watu wetu wanaotekwa. Mimi nimesema kuhusu watu wanaotekwa, jamani, Haya mambo, sijamtukana mtu, sijavunja sheria yoyote ya Tanzania. Nimesema tu kwamba si mimi kama mimi, na nimesema vizuri very clear kwamba wewe mwananchi unayetaka kwenda kushiriki kura, nenda ukashiriki kura yako, lakini ujue kura yako ndio inatoa sapoti kwa Farao anayeteka watu. Mimi sijamwambia mtu asipige kura. Mimi sio kiongozi. Mimi sio kiongozi. Haya, unaweza ukasema basi nimetokea kata Endule, pengine nimeshiriki uchaguzi uliopita, kwa hiyo mimi nina ushawishi na ufuasi la labda sawa, hiyo naweza nikakubaliana nayo. Ehe, umesema hiyo. Sasa kama umesema hiyo, je, Ngorongoro nzima? Mimi ndio nimezuia Ngorongoro nzima? Je, nchi nzima mimi ndio nimezuia? Unapoenda kufanya usumbufu kwa wazazi wangu, mimi najitegemea, mimi ni mtu mzima, najitegemea, siko chini ya wazazi tena. Kwa hiyo mimi naomba niwaambie polisi. Polisi wameanza kunitafuta mimi tarehe 23 mwezi wa 8. Na hii leo nasema wameanza kunitafuta tarehe 23 mwezi wa 8, na baadaye mwezi wa 9 walienda kuvunja nyumbani kwangu Arusha, na baadaye tena nilifuatiliwa na magari yasiyokuwa na number plate na kunusurika kutekwa Karatu na kunusurika kutekwa Arusha mara kadhaa. Na hii nasema leo hadharani kwa sababu kuna baadhi ya vitu vinaumiza sana. Mnashindwa kuwatafuta wale wanaoteka watu na kuua. Mnatumia nguvu nyingi kutupiga sisi na kutuziba mikono midomo sisi ambayo tunasema tunadai haki ya watu kutopotea na nchi yetu iwe ni sehemu salama ya kuishi. Hii sio jambo la haki hata kidogo. Mimi naomba niseme hili, haitanirudisha mimi hata kidogo. Fanyeni mnavyotaka, fanyeni mnavyotaka, lakini kumbukeni gharama kubwa sana italipwa kwa kila mtu anayedhulumu uhai wa kila binadamu. Nimejisikia vibaya sana, nimejisikia vibaya sana. Nimejaribu kuongea na OCD wilaya ya Ngorongoro, nimeongea na OCS, nimewaandikia mara nyingi message kuhusu kwa nini nyie mnanifuatilia na mnakana kwamba sio nyie. Nyie mnasema njoo polisi. Nikiwaambia nyumba yangu imevunjwa, njoo polisi. Nikiwaambia mbona mimi nimenusurika kutekwa hivi, nimewatumia nani, nimewatumia picha za magari ambayo maaskari wa Field Force wanaendesha hazina number plate ambayo ndio ilikuwa inanifuatilia, njoo polisi. Na nyie ndio mnanituhumu, mlinituhumu. OCS Ngorongoro alinipigia simu hii leo naongea, amenipigia simu mimi kuniambia kwamba wewe unashawishi watu kuandamana, kufunga barabara, na ukanipigia mara nyingi sana tokea tarehe 23 mwezi wa 8 hadi juzi ulipojua kwamba nilikuwa najua plani zenu, ndio mliacha kupiga simu yangu. Nimemtaarifu OCD, baadaye msaidizi wa OCD akaja kuniandikia message, nikaripoti polisi, akasema OCD hayupo, kwa hiyo yeye ni msaidizi wa OCD, kwa hiyo mimi niende polisi. Na akanipigia kwamba nilikuta kesi yako hapa ndani, inatakiwa uje polisi. Mimi nafikiri ndugu zangu, fanyeni haya yote mnayefanya, lakini jueni kitu kimoja, haitanirudisha mimi nyuma. Mlishafanya vitu vingi sana huko nyuma tokea 2014 kwangu, vitu vingi sana mlivyofanya, haikuwahi kunirudisha nyuma. Hata leo hizi hazitanirudisha nyuma. Sisi tutaendelea kumtafuta mama, tumpate awe salama au asiwe salama, lakini gharama itakayolipwa ni kubwa sana, msijidanganye. Tulishauri kwa nia njema sana taifa letu. Nilishauri sana kuhusu serikali kukaa na watu, kuponya mioyo ya watu, si kukuja kuniandama mimi kama kibaka. Asanteni sana na washukuruni.